Hizi ni video chache ambazo HB HAS BILLION imeamua nizichukue kutoka katika maelfu ya video ambayo yanasambaa mitandaoni kupitia peji nyingi na zilizo tofauti zaidi. Hebu twende tukacheck. Salalah, Oman. Wanasema mafuriko yasikilize kwa watu wengine ama vyombo vya habari tu, kama ilivyo vita pamoja na mauaji mengine ambayo yanajitokeza duniani kote. Ni vema zaidi ukayasikiliza kwenye masikio ama kupitia vyombo vya habari vingine ambavyo havihusishi sauti. Bid House Billion, of course ndio majina yangu. Cha kufanya kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengele ambayo itajitokeza straight up. Utakuwa umeungana nami HB kila inapoitwa leo. Asante. Omani ni sehemu pekee ambayo kwa sasa hivi vilio na majonzi yametawala karibia kila familia. Unaambiwa ni sehemu pekee ambayo mafuriko kwa mara ya kwanza yameweza kujitokeza kwa kiasi kikubwa mpaka kufikia hatua ya kusababisha vifo vingi pamoja na uharibifu wa mali na mazingira yote kwa ujumla ambayo yanapatikana katika jimbo hilo. Sehemu pekee ambayo imeweza kuathiriwa kwa kiasi kikubwa zaidi inajulikana kwa jina la Salalah, Oman. Kutokana na habari ambayo tumeipata kupitia Gulf News ni kwamba kuna kimbunga kikubwa sana kilichojitokeza huko kikiambatana pamoja na mvua kali kinachojulikana kwa jina la Cyclone Mekan, ambapo iliweza kuripotiwa kuwa watu zaidi ya 10 walikuwa wamepatikana wakiwa wameuawa ama wamefariki kwa muda wa masaa 6, huku watu zaidi ya 40 wakiwa hawaonekani mahali walipo kuwa. Lakini kutokana pia na gazeti lingine kubwa sana kutokea Oman inajulikana kwa jina la Times of Oman liliweza kuripoti ya kuwa watu wengi walikuwa wamefariki dunia huku wengine wakiwa hawajulikani pia walipo kutokana na kunyesha kwa mvua kubwa iliyoambatana na kimbunga kinachojulikana kwa jina la Cyclone Mekan kilichopatikana huko nchini Oman. Lakini ngoja nikufahamishe tu kama huifahamu Salalah Oman ni kitu gani kwa kupitia haya maelezo madogo ambayo Bill Harris Billion ninayafahamu kuhusiana na Oman. Salalah Oman ni mji ambao unapatikana Oman na ni mji mkubwa sana ambao tunaweza tukasema ndio mji mkuu kama ilivyo Dar es Salaam kwa hapa kwetu Tanzania. Lakini tofauti na ilivyo Dar es Salaam ni kuwa Salalah Oman ni mji mkuu kabisa wa Oman kama ilivyo Dodoma kwa Tanzania, na unapatikana katika jimbo la Dhofar, maarufu sana katika kilimo tofauti tofauti. Lakini kilimo ambacho kimetawala na kuteka soko ni kwamba ndizi ni moja kati ya kilimo ambacho kinafanyika kwa kiasi kikubwa, japo kuna mambo mengine pia ama biashara zingine ambazo zimekuwa zikiendelea huko Oman. Ni sehemu ambayo imeweza kutawaliwa sana na kijani pia kutokana na unyeshaji wa mvua ambazo zinapatikana mara kwa mara, lakini sio mvua ambazo zinapelekea mafuriko kama sasa hivi ambavyo tumekuwa tukifahamu. Lakini Salalah Oman ni sehemu maarufu sana kutokana na kuwa na makumbusho inayojulikana kwa jina la Frankincense Land inayopatikana nchini humo. Lakini pia ni sehemu ambayo imeweza kutawaliwa na majengo ya kihistoria kama tunavyojua kwa jina la Al-Baridi Archaeology Sites. Lakini pia ni sehemu pekee ambayo kwa sasa hivi inaongoza kwa biashara ambayo inaitwa Spice Trade, ambayo pia iliweza kujitokeza miaka kadhaa iliyopita katika miongo ambayo iliweza kutawala zaidi kutokana na biashara hiyo hapo kabla. Lakini umaarufu wake zaidi umeweza kutawaliwa pia na uwepo wa hoteli kubwa za kifahari zile ambazo Tanzania tunaziita 3 stars pamoja na 5 stars. Wakati huku 3 stars ambayo inapatikana nchini Salalah Oman inaweza kutumika ama mtu unaweza ukaitumia kwa muda mfupi sana iwapo kama utaamua kuingia pale kwa kiasi cha kuanzia 191,991 pesa ya Kitanzania, huku pia zaidi ya shilingi 515,859 ikiwa ndo kiasi ambacho utatakiwa kukilipia pale utakapoingia katika hoteli ya nyota 5 ambayo inapatikana hapo Oman. Bid Has Billion hapa of course ndo majina yangu. Na hizi ni video chache ambazo HB HAS BILLION imeamua nizichukue kutoka katika maelfu ya video ambayo yanasambaa mitandaoni kupitia peji nyingi na zilizo tofauti zaidi. Hebu twende tukacheck.
Na hiyo ni sehemu ndogo tu ya kile ambacho kinaendelea kule nchini Oman. Kama ni mara yako ya kwanza kunitembelea, mimi naitwa HB. Yes, unaweza ukaniita hivyo HB TV. Cha kufanya, bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kikengele ambacho itajitokeza moja kwa moja tukiwa umeungana nami HB HB TV. Asante.